Jeshi la Polisi mkoani Mbeya tunawashikilia watuhumiwa watatu. Huyu ni Bwana Mwapi Erasto mwenye miaka 36 mkazi wa Iyela. Wa pili ni Durga Raju miaka 29 mkazi wa Uhindini. Watatu Fredi Nguvila huyu miaka 56 mkazi wa Pambogo jijini Mbeya kwa tuhuma za kupatikana na boksi 541 zinazoziona mbalimbali za dawa za binadamu zilizoisha muda wake wa matumizi. Ndugu zangu, tukio lilitokea jana tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka huu majira ya jioni, baada ya jeshi la polisi kupata taarifa ya kuwepo kwa madawa haya kwenye nyumba ya mtu mmoja. Tukaenda kufanya ukaguzi kwenye gesti ya Uwanja, tukakuta baadhi ya madawa na maboksi haya 553 ya dawa za binadamu yanaweza yakawa na thamani ya shilingi milioni 171,137,200. Lakini dawa hizi ni dawa gani? Ziko dawa za aina mbalimbali ambazo hapa tuna mtaalamu ambaye ataelezea. Kimsingi, baada ya kukamata hizi dawa tumekuta wakiwa na dawa kama hii ime expire mwaka 2019. Lakini watuhumiwa hao tumewakuta wana vikaratasi vinavyoonyesha kwamba dawa hizi za expire 2022. Lakini kwa dawa zote hizi unazoangalia maboksi yote haya 500 na kitu, dawa zote zimeshapita na wakati. Ni dawa ambazo zime expire tangu mwaka jana. Lakini zinatengenezewa hizi dokumenti za kufoji, zinabandikwa juu yake, wanaingiza sokoni. Hii inaweza ikaleta madhara sana kwa binadamu. Mimi nilikuwa naomba tu, kwa sababu bahati nzuri tuko na mtaalamu hapa, tuko na mtaalamu kutoka idara hiyo hiyo ya madawa, aelezee jamii iweze kuelewa athari ya kuwa na dawa za namna hii, athari za watu kama hao. Kwa hiyo polisi kazi yetu tulichokifanya ni kuwakamata na hizo box, tutawafikisha kwa wataalamu ili angalau hawa wakatendewe kwa mujibu wa sheria.
Grace Kapande, mkaguzi wa mamlaka ya dawa na vifaa tiba kanda nyanda za juu kusini. Kama alivyosema afande kwamba dawa zinapokuwa zimeisha muda wa matumizi, manake mtengenezaji anasema kwamba ubora na usalama wake unaishia kipindi hicho. Kwa dawa inapokuwa imepitiza muda wa matumizi inaweza ikaleta madhara mbalimbali, mfano kuleta usugu wa vimelea kutokana na kwamba ule ubora wa ile dawa haupo kabisa, au inaweza ikawa dawa imebadilika kuwa sumu ikamletea athari mgonjwa au hata kufa. Kwa hiyo athari kubwa sana ni mgonjwa hataweza kupona kwa sababu haina ubora, hivyo kuletea usugu wa vimelea katika mwili wake. Lakini pia kama hii dawa itakuwa imebadilika sumu, kwa sababu mtengenezaji anaposema kufika kipindi fulani hii dawa isitumike, manake kuna uwezekano ikawa inabadilika au isiwe imebadilika. Kwa kama ikitokea imebadilika ikawa sumu, manake ina uwezo wa kumwathiri mgonjwa kabisa, hata ikampelekea hata kifo wakati mwingine. Kwa dawa zisizo hizo kwisha muda wa matumizi kwa kweli haziruhusiwi kabisa kutumika kwa wananchi au kwa wagonjwa.